Saa hii waajiri wengi hata hawachukui wa Kenya, si sana, si sana. Na mwenye anatafuta kazi anaweza kuambia. Sasa unasikia wewe unataka kazi hazipatikani. Katari pia unaweza pata, unaweza kosa. Place mingi mingi sana wameacha kuchukua Wakenya. Sasa hivi tukichoma jina hivi, where will we go? Tutaenda wapi? Try to behave yourself and fanya ile kitu unajua haitaletea watu shida. Hata familia yako wakiwatch hii kitu watakuwa sawa. Usifanye kitu yenye mamako atawatch aseme, "Hey, huyu ni mimi nililea ama kulienda aje?" Fanya kitu yenye watu wenu wakiona wako proud of. Hata sasa acheni kutupostia mkipigana. Sasa hii tupostieni mkiosha vyombo. Acheni makemboi, acheni kutupostia mkifanya drama za kupigania wanaume kudungana visu. Saa hii tupostieni mtuonyeshe vile vitanda zinatandikangwa. Nyinyi mko na experience, wengi wenu mmekaa huku. Tupostieni mtuonyeshe venye vacuum cleaner inatumika, ndo wasichana wageni wakikuja waache kuharibu mavacuum za Waarabu. Tupostieni mtuonyeshe venye steam iron inatumika, ndo wasichana wakikuja waache kuchoma manguo za Waarabu. Tupostieni mkifanya hata housekeeping, maybe mna clean nyumba. Tupostieni something new. We are getting tired of hii nonsense ya kila wakati kuview vita, mambo na kumwanga damu, mambo. Tumechoka bana, tumechoka. Post something new. Hata shitueni shetani, shitueni shetani sasa. Wale wenye mko na hizo drama, I know si wengi mko na hizo drama huko nje, but wenye mko na hizo drama saa hii shitueni shetani. Hata siku moja jitokeze tu from nowhere, onyesha wasichana venye kitambaa ambaye inafungwa, Sheila inafungwa kwa kichwa. Siku moja tokea tu, do something different, do something different. Hii mambo ya vita inachosha, tubadilishe jina ya hii Saudi. Kuna watu wengi sana wako hii Saudi, tuko na Philippines wengi sana, nchi nyingi zimejaa hii Saudi, but wamezipa, wamefunga midomo hivi, huwezi sikia pim. Kuna makemboi Philippines, si ndio? Kuna Bangladesh, kuna Manepal, kuna Sri Lanka, kuna Burundi, kuna sijui wapi, wako wengi, but it's only us, ni sisi, ni sisi tu, drama zetu, si tupendane. Tupendane. Imagine itakukosti nothing kupenda mwenzako, itakukosti nothing kutreat mwenzako, Mkenya mwenzako kama binadamu. Imefika mahali hata ukitembea kwa mall unapatana na Mkenya mwenzako, hata unamwongelesha ananyamaza, ama mnapitana kama magari. Sasa mtaongea nini? Mwanze kujuana kujuana, mwisho usikie drama zimetokea. We have to act kama kitu moja. Tumechoma kwa mitandao sana, tumechoma. Hebu jaribuni something new. Kuanzia leo, kama wewe ni unajua ni kemboi wa hizo drama, Instead of kutupostia ukivalia mabuti short, instead of kutupostia ukituonyesha vile mnafanya tabia zenu huko nje, kujiuza kaa nyanya zimeoza, tafadhali do something new. Do something new. Jaribuni kufanya kitu ingine, at least jina ibadilike. Hii jina Kemboi, najua kuna Kemboi wazuri, kuna dalala wazuri, but zile vituko some of you mnafanya zimechomea everyone. Manake inasemekananga kiazi moja ikioza gunia mzima inaharibika. Mumechomea wengi. Zile drama mnafanya, try to change for the sake of others. Kama wewe kazi yako ni kufanya drama drama, sijui mamimba huko nje, hata sijui niseme nini, but try to change your ways. Jaribuni mazi, jaribuni. Hizi vitu mnafanya zinaumiza watu wenu wako Kenya, zinawaumiza. And if you think wewe hauna sijui watoto sijui nini, hizi vitu zinabaki kwa media. Hii media inaekanga vitu vizuri sana. Kwenye vitu haziwezi zeeka zinaekangwa na hii media. Hiyo kitu itakuja kutokea mbeleni, itakuja kutokea mwisho mwisho mwisho, itakuja itokee ikuharibie jina mahali. So tafadhali, if you are a Kemboi, enough with the drama bana, enough. If you are a Kemboi, tafadhali dalala, tafadhali, na unajua wewe kazi yako ni hizo drama drama, try to change. And if you know wewe ni dalala na uko na roho chafu, usitorokeshe mtu. If you know wewe ni Kemboi na wewe ni roho chafu, usitengeneze urafiki na watu, be alone, stay alone. Hizo maurafiki unatengeneza mtu urafiki na mtu unajua wewe roho yako ni ile ya chuki ya wivu, mwisho unapiga mtu hapo. If you know roho yako ni ile ya wivu ama roho yako ni ya hasira, kukasirika haraka haraka, wachaneni na marafiki. In fact, wachaneni na marafiki, fanyeni kazi.
Hatukuja kutafuta marafiki. Marafiki tulikuwa nao Kenya hawakutusaidia. Sasa tafuteni, tafuta pesa, fanya kazi. Lakini drama drama, aki tumeshiba. Hata I'm sure even ma news kwa ma TV station walishiba na news za Saudi. Sasa mtu anakufa Saudi na hata hakuna mtu anashughulika because walishiba na news za Saudi. Please. And if umekosewa na mwenzako, wachaneni na visu. Visu ni za kukatakata vitunguu, visu ni za kukata nyanya, si za kukata watu. Mambo na hii kutafuta sumu unaekea mtu eti anatapika damu, pofu anakufa, aki wacheni. It's so painful. I know maybe nyinyi hamjui but ni painful sana sana. Tafadhalini Kembois, nyinyi wa drama drama, we need something new. Something new please. Tumekuwa na Poki. Na Mungu abariki Poki sana. Tumekuwa na huyo msichana hapa Saudi. Hatukuona drama zake and she was a Kemboi for 10 years. Hatukuona drama zake. Sasa nyinyi mko huko nje miezi 3, 4, 5. Mtu hata kama haujamaliza hata mwaka Saudi, haujamaliza hata mwaka ukiwa Kemboi. But drama umejaza hivi, makosa umejaza kama roli mzee. Mrekebishe. Jaribu kurekebisha. Si kwa ubaya, rekebisha. Tushachoka, watu washachoka. Try to change, do something new. Fanya kitu new, kitu yenye unajua Mkenya mwenzako akikuja hii Saudi watch hiyo video yako hivi atasaidika. Sungueni masufuria mtuonyeshe venye nyinyi usungua mko na experience, tuonyeshe venye mko na experience ya kusungua masufuria. Something new, kitu mpya, kitu mgeni. Ha.